Mwenzenu leo nimekunywa chai, nimeweka mdalasini, yani ya moto mpaka nasikia raha. Na unapotumia bidhaa kama mdalasini, kwanza kumbuka haya ni magome ya miti shamba ambayo ukitumia kwa ufanisi, kwa ufasaha, jamani, unaimarisha mwili wako na afya yako. Lakini niwakumbushe, unapotumia mfano mdalasini, hii ni kama miti shamba vile. Jamani, hizi sio hadithi za kubuni. Wazazi wetu, mababu zetu wamezitumia sana, na mara zote zinakuwa zinaimarisha afya. Na unakuwa na mwili thabiti na imara kabisa. Leo nimekuja kukupa tips nzuri nzuri ili kuhakikisha hujitupi. Na unaambiwa hii midalasini ukiitumia vizuri kwa kanuni zinazofaa zinaimarisha mwili, na unakuwa ngangari. Jamani, hamuoni wenzetu wa Masai siku hizi nyumba nyingi utasikia mlinzi wangu Masai. Yaani unajua Wamasai wanatumia vitu asili sana na wanakuwa na techniques sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka zangu, mashemeji zangu, jamani, wadogo zangu wa kiume na sisi wanawake, tuhakikishe mambo ya mitishamba haya jamani, mambo ya mdalasini na nini tusiache. Na nawakumbusha tena, kutumia mitishamba ni jambo mtambuka. Kutumia watu wanatumia riwa, ngozi zinakuwa nyororo. Watu wanatumia mdalasini. Kama leo mimi nimekunywa chai mdalasini hivi ninavyowaambia, nina bonge moja la habari, usiondoke. Nakwambia tumia vitu vya asili.